Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea muda huu ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuchafua hali ya hewa. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kupata matokeo mabaya dhidi ya KMC, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia Simba katika siku za karibuni, yaani siku ya tarehe 6 ya mwezi Septemba mwaka 2022 waliweza kutangaza kuachana na kocha Zoran Maki, na kwa upande mwingine kocha huyo ni kwa mujibu wa taarifa zikidai kwamba ameshindwa kuendana na matakwa ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wakiyahitaji. Sasa simu akaachiwa kocha msaidizi Suleiman Matola, na ameweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba katika mchezo wa kwanza Simba dhidi ya KMC, ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu wa ligi kuu ya NBC. Tunakuambia tu hii ni mara ya 9 kwa Simba na KMC kukutana, na kwa upande mwingine katika michezo ya nyuma 8 yote KMC aliweza kuambulia vichapo, na huu unakuwa ni mchezo wake wa kwanza kupata alama mbele ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya haya yote kutokea, unavyoambiwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuandamana mara baada ya mechi ya Simba kuisha sare ya goli 2-2 na kuimba hatumtaki Matola, Matola ajiuzulu, hatumtaki Matola, Matola ajiuzulu, ambapo kwa upande mwingine mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameshindwa kuridhishwa na kocha huyu ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu, na wengi kwenda mbali zaidi na kuona kwamba ndiye mzizi unaoifanya klabu ya soka ya Simba kuto kufanya vizuri kwa sasa. Sasa kwa upande mwingine, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa unalifanyia kazi taka hilo ambalo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambalo wameweza kuliongea na kusema kwamba hatumtaki Matola, kwa maana kwamba mashabiki wanataka kocha Suleiman Matola afukuzwe kwa sababu wameona kwamba ndiye kocha ambaye anaifanya klabu ya soka ya Simba kwa sasa kushindwa kufanya vizuri. Kabla ya kuendelea mbali, nenda eneo la comment ka comment, na wewe kwa upande wako unaungana na mashabiki wengine kuhusiana na swala la wao kocha Suleiman Matola kufukuzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment hapo. Kwa upande mwingine, nini maoni yako kuhusiana ili je, Matola afukuzwe ama aachwe kama kocha msaidizi? Sasa kwa upande mwingine, kupitia kwa bwana Ahmed Ali ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kwa sasa Simba ipo katika mchakato wa kumleta kocha ambaye atakwenda kukiangalia kikosi cha Simba. Na ikumbukwe mchezo wa Simba unaofuatia ni siku ya Jumapili, ni siku ya Jumamosi, ambapo watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda klabu bingwa barani Afrika hatua ya mchujo ya raundi ya pili. Na Simba tayari wameshaanza kufukuzana kama hivi, na mchakato wa kumleta kocha mpya Simba wameanza kuufanya mapema, na timu ndio hivyo, ameachiwa Suleiman Matola. Na ukimwangalia Matola mbinu zake watu wengi wameshindwa kuvutia nazo, na ukiangalia kwa upande mwingine Simba inakwenda kucheza ugenini. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje huko? Ndio maana mashabiki wameanza kuandamana na kusema Suleiman Matola aondolewe mara moja katika kikosiko na aletwe kocha mwingine, kocha ambaye atakuja kukiongoza kikosiko na kuleta changamoto nyingine. Kama ni mdau wa Simba, mshabiki wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na swala la Simba kumfukuza Suleiman Matola. Kwa upande wako hili unaliunga vipi mkono? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.